Natamani kujua nipate ilikuwaje kwako ile siku ambayo amerudisha fahamu. Nini alizungumza cha kwanza? Mlizungumza nini? Ilikuwaje? Ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa na furaha, lakini nilikuwa na, yani moyo wangu ulikuwa unaumia, yani nalia kwa sababu kwanza sikutarajia.
Ukutarajia.
Yeah, japo nilikuwa naonyesha sura ya tabasamu tu saa zote, kila mtu akiniuliza anaendeleaje, anaendelea vizuri. Lakini nafsi yangu ilikuwa inaungua sana. Siku ambayo sasa tunakaa tunapiga story mimi na yeye, nilifurahi sana, nilifurahi mno, siwezi kuelezea jinsi ambavyo furaha yangu ilikuja. Si peke yangu, familia nzima.
Okay.
Yeah, familia nzima tulifurahi.
Nilitamani kujua nini alizungumza mwanzoni, sababu unajua kwa siku zote ambazo mtu alikuwa anafahamu baada ya kurudi, alitamani
Baada ya kupata fahamu yani.
Fahamu,
kujua nini.
yani sijui nikwambieje, unajua mtu akiumwa muda mrefu mnaweza mkazungumza hapa alafu akasahau tena baada ya muda mchache.
Okay.
Lakini tulikuja kuwa normal after na baada ya kwenda India nadhani. Kurudi ndo tu alianza kuuliza hivi ilikuwaje?
Okay.
Akumbuki, yani vitu vingi akumbuki. Ilikuwaje, ilikuwa hivi hivi, nani alikuja huyu na huyu. Kwa sisi ndio tulikuwa tunampa taarifa ya nini kilitokea.
Mnampa taarifa.
Maana anaweza akalala labda 2 weeks hajaongea, hajafanya chochote. Akiibuka anaongea fresh, anakujua wewe na wewe, lakini anaweza kesho yake tena akawa amesahau, ni kwa sababu ya hiyo nani.
Akawa amesahau.
Ila sasa hivi
Sababu ya kuumwa.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnamfahamisha kidogo kidogo.
yuko fresh. Yeah, unampa kidogo kidogo.
Unamkumbusha
Lakini ana kumbukumbu zote 100%, hamna kitu ambacho amesahau.
kwa sasa hivi
Okay.
Yes.
Sasa umesema pia Jose mwanzo alikuuliza anaendeleaje, ukasema kwamba alivunjika mguu. Hiyo ni baada ya
Ni juzi tu hapa yuko tayari amesharudi kutembea na nini.
hiyo ilikuwaje?
mishemishe zake
Bahati mbaya tu alikuwa anaenda zake ATM aka nani
Okay.
kulikuwa
akujikwaa, ali nini sijui aliteleza kwenye zile kama slope zile za kupanda kwenye ATM pale. Na mtu alikuja kupaki gari kwa spidi kidogo akamshtua. Kwa hiyo akawa amerudi nyuma ndo akakutana na kile nani akapindisha mguu. Lakini he's doing well now.
Anaendelea vizuri. Sawa. Muda ambao amekaa hospitali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunataka kujua maisha yalikuwaje. Lakini kabla hatujaenda huko, mna muda gani kwenye ndoa sasa hivi?
Mwaka wa 6 sasa.
Mwaka wa 6
Miaka 6, okay.
Hiyo ni kwenye ndoa.
kwenye ndoa. Okay.
Lakini mahusiano ni 10 na kitu, kama 17.
mahusiano
Yes.
10 na mahusiano, ndoa ndo 6 sasa hivi.
Yeah.
Ndoa ndio miaka 6.
Safi.
Wanasema kwamba ndoa bwana ni kitu kingine bwana. Mnaweza mkaa mpo kwenye mahusiano miaka mingapi, lakini mahusiano ya ndoa na mahusiano ya nje ni mahusiano mawili tofauti.
Yeah.
Tuipate experience hii kutoka kwako, kwa sababu nje zaidi ya miaka 10 na ndani miaka 6. Ni kweli kuna utofauti wa miaka 6 ya after na miaka 10 na ya before?
Mkubwa sana.
We. Kwa wale ambao wanajihesabu kwamba tuko kwenye mahusiano ni sawa na tumeoana, sio sawa.
Inategemea mahusiano yakoje. Wengine wanaishi unakuta miaka 17 anaishi alafu then 500 anakuja kufunga ndoa.
Wanaona
Kwa hiyo inategemea.
Lakini wewe tofauti.
Mimi miaka yangu 17 ilikuwa na purukushani nyingi sana.
ups and down.
Mpaka kuja kufika kwenye ndoa ya.
kufunga ndoa.
Lakini miaka 6 ya ndoa sasa
Tuko fresh.
mko fresh.
Yeah.
Huko kwenye 17 kuna kuagana nini? Yaani huko nje kuna kuagana nini mpaka tunatofautisha?
Si ujana mwingi. Kila mtu anatamani vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta tunakimbizana. Breakup zinakuwa nyingi. Lakini mwisho wa siku kila mtu anajitafuta, anajua hapa mimi ndo pananifaa.
Anakaa anatulia, maisha yanaenda.
Tunaendelea. Yeah.
Mlikutana wapi na profesa?
Panaitwa nini? American Chips.
Kinondoni.
Yes.
Hiyo ilikuwa usiku lazima, haiwezekani.
Asubuhi. Haki ya Mungu.
Ni ya kubwana.
Asubuhi mimi nilikuwa ninaenda field kazini. Yeye anatoka sijui muziki, sijui wapi, sijui show, sijui.
Lakini wakati huo ulikuwa unamjua
Sijui mimi nilikuwa sijui hata mambo ya muziki kabisa, yalikuwa sio maisha yangu.
kwamba anafanya muziki?
Alitambulisha mimi naitwa Joseph, naomba namba yako.
Hivyo tu.
Na mimi nikampa nikaondoka.
Mm.
Then
Hapo wala hata hujajua kama Profesa J, wewe umejua Joseph tu.
sijui tu Joseph tu, nikatupa namba huko, maisha yakaendelea. Kwa hiyo akakaa.
Kama ulitaka yani karaha utaki chukua nenda.
Kwa akakaa akasubiri.
Na kwa nini ilikuwa rahisi kumpa namba? Maana kuna ugumu mtu kukuomba namba na ukampa. Huyu vipi ananiomba namba?
Alikuja kistaarabu, yani alipokuwa akinisalimia alikuwa amekuja kistaarabu.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikampa namba, nikachukua kwake, tukaishi hapo.
Mm. Mm.
Kuna somo nilipata.
La ustaarabu.
Bila ustaarabu.
Au unataka kujua ustaarabu alifanyaje? Yaani aliongea vipi?
Wewe ndio unataka kwenda sana. Mimi nimesoma nimepata ustaarabu.
Yaani watu wa humu ndani sio na matatizo gani?
Ehe. Ehe. Ikawa short and clear, hakuna kupoteza muda.
Yeah, lakini tulikaa kama 3 weeks kama sio 4.
Ukampa namba. Mm.
Ndo akaja kunitafuta yeye mwenyewe.
Okay. Mhm.
Nadhani alikuwa anajiuliza maswali mengi, huyu anijui ama ni nini?
Au kavimba, tegemeana mkibadilishana pale utaanza shobo.
Na wakati huo tayari ameshaenda studio na nyimbo zake zinasikika.
Yes, alikuwa tayari, alikuwa ameshaanza kuwa sijui ndo Nigga J enzi hizo.
Hiyo ni Gajei hiyo.
Mm.
Yes.
Okay. Mhm. Baada ya wiki 3 akakutafuta. Mhm.
Ndio tukaanzia hapo.
Okay.
Twende kwenye show Morogoro, lakini sikuweza kwenda.
Mhm.
Lakini alikuwa yuko very decent, hata ambapo anatafuta muda na wewe, hakutafuti kihuni kama vile kwenye muziki, hapana. Na kuomba kabisa date, mnaenda sehemu, mnakaa, mnazungumza hivyo.
Mm. Lini ulijua kwamba kumbe huyu ndo mwanamuziki ni Gajei?
Si baada ya kujua kwamba anaenda kwenye show na nini, ndo
Mm.
Morogoro anaenda kwenye kazi ukasema oh.
nikajua, akamba unifahamu, nikamwambia ni nani wewe, ndo akajitambulisha. So tukaendelea kuanzia hapo.
Na uzuri ni kwamba ulikuwa ushawahi kusikia kama kuna mtu anaitwa Profesa J au Nigga J.
I see.
Nigga J. Ndo nikaanza kumtafuta sasa kujua yeye ni nani.
Nigga J. Yukoje, anafanya nini?
Nigga J nani?
Yeah.
I see. Umeona mambo yanavyokuwa. Sio wewe unamfuata msanii unaenda kumdm wewe. Unajileta wewe mwenyewe waanze kujieleza.
Ili uombwe namba na ukiombwa namba kuwa na stara.
Ndio mmoja kujua ukienda kuomba namba kwa mtu uwe na adabu.
Na kipindi cha Nigga J tulimheshimu profesa.
Okay. Eh.
Maana aliacha kazi kabisa kwa kampuni kubwa.
Mm.
Alafu akaingia kwenye maisha ya sanaa.
Hicho kipindi sasa sitakuwa tukijui. Ongea unakijua kipindi cha Nigga J.
Hicho sasa
Cha Nigga J hapana. Hapo na wimbo gani? Zamani sana.
Kitambo.
Cha
Mio mkilikiti hiyo.
Mchemsha bongo sijui
Chemsha bongo wakati huo.
Chemsha bongo hii mpya bwana.
Chemsha Bongo si tayari ni Professor J.
Chemsha bongo kiasi.
ile majina mi yes.
Hard Blasters kule nyuma kabisa.
Ah.
Hiyo ni brothers.
La pili ile. Hii maana unaongea na mabinti ambao saizi wengine wanajiandaa kuingia kwenye ndoa.
La pili bwana.
Au ambao wako kwenye ndoa pia hawajafika kwenye changamoto kama hiyo ya kwako ya kuuguza.
Au wengine wako kwenye ndoa.
Yeah.
Unajua mimi naweza kusema ni Mungu. Vitu vingine sio mimi kwamba nimeviweza mimi kama mimi. Lakini ni Mungu na pia na watu ambao wamenizunguka. Wakiwepo ndugu wa mume wangu, mama yangu mzazi, baadhi ya marafiki zangu ambao walikuwa wakinipa moyo. Kuna wakati nilikuwa nashindwa, lakini wao wananiambia no, don't give up. Right? Lakini kingine ni kwamba yule mtu mimi sijabahatisha, yani kuoana naye sikubahatisha.
Mm.
Niliamua kuishi na weakness zake, naye aliamua kuishi na za kwangu.
Neno kubwa sana, neno kubwa sana.
Mm.
Gea zingatia, nimeamua kuishi na weakness zake na kuzivumilia. Kuna kitu shemeji yangu.
Akuumiza masikio?
No?
Kama hivyo tunaweza tukamhamisha.
Yaani kama vipi tumhamishe, tumlete huku.
Kuhamisha huyo kaona barua na makelele.
Tumlete huku.
Tunaweza tukamhamisha.
Hapana.
Tukamhamisha yeye.
Kama upo okay sawa.
Wananihujumu, wananihujumu shemeji
Maana asikii huyo.
Mhm.
yangu.
Tunakuhujumu nini utulie.
Wananihujumu.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi naweza tu kuwashauri watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa kwamba ndoa sio rahisi, ni kama kazi, yani kama ajira. Kwa sababu ina vitu vingi sana yani. Yaani unaweza kuona tu ndoa, harusi, umevaa shela na nini, lakini
Watu wanaongozana wanarudi.
yes, ndoa inahitaji uwe na akili nyingi sana jinsi ya kuishi na mwenzio.
Mm.
Yaani yeye akujue na wewe umjue vizuri kwamba hapa amekosea, hapa nimekosea, tunaisolve vipi hiyo issue.
Mm.
Lakini ukiwa unakurupuka tu, amefanya hivi, unapeleka media, imekuwa hivi, unaenda huku unahadisia marafiki zako, hiyo ndoa haiwezi kudumu.
Umegombana umemunfollow. Na sijakuona hata siku moja kusema umemunfollow au umemblock.
Mm.
Yaani unaishi kama mke wangu Alice.
Mmegombana kidogo, unatuhadisia kwenye mitandao ya kijamii mwanaume huyu sijui nini.
Unatoa siri zake. Sasa mkishapatana tena ukirudi ndani aibu iko
Aibu sasa.
Unaona aibu.
kwako.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo inatakiwa mtu awe ana utayari wa kuwa sasa naenda kuishi na mwenzangu.